Hai, mambo vipi? Karibuni Maujanja Bongo. Asanteni sana kwa kuendelea kusubscribe kwenye chaneli yangu, kuangalia video zangu, kucomment, kushare na kulike. Sasa baada ya Hamisa Mobetto kumpeleka Diamond mahakamani ili aweze kumlipa milioni 5 kwa mwezi ya matumizi ya kumlea mtoto, sasa Diamond kakataa. Diamond akasema kwamba mimi siwezi kutoa hiyo hela, hiyo hela ni kubwa sana. Kwa hiyo Diamond akasema mahakamani kwamba hana uwezo wa kumpa hiyo hela kulingana na kipato chake anachokipata, ukizingatia pia na familia kubwa ambayo inamtegemea. Kwa hiyo akakataa, akasema hiyo hela ni kubwa sana, sitaweza kuitoa. Kwa hiyo sasa Mange Kimambi naye akaposti akaandika hapo, nimesoma sheria ya Tanzania kuhusu malezi ya watoto, nimeona sio tofauti sana na Marekani. Kikubwa wanaangalia kwamba hivi kipato cha wazazi kwa ujumla, ili kugawanya hapo, ili kuweza kumpatia huyo mtoto ambaye anakaa na mama peke yake. Kwa hiyo Mange Kimambi akawa anasema kwamba tatizo ni kwamba wanawake wengi wanashindwa kuprove kipato cha wanaume wakifika mahakamani. Yaani unatakiwa uwe na, yaani ukienda mahakamani anasema unatakiwa uwe na kielelezo ambacho kinaonyesha kwamba huyu mwanaume kweli anachokipokeaga, yaani mshahara wake ni huu hapa, ili pale asidanganye. Kwa hiyo wanawake wengi Tanzania wanakuwa wanashindwa kujieleza mahakamani na kutoa ushahidi kwamba huyu mtu anadanganya, anaweza kupata kipato hichi kwa mwezi. Kwa hiyo Mange Kimambi akaendelea kusema kwamba hivi Hamisa Mobetto, Diamond usitake for granted. Okay? Kwa hiyo unatakiwa utoe kielelezo kinachoonyesha mapato ya Diamond, lakini ukicheza utapata 100,000 kwa mwezi. Kwa hiyo be careful. Kwanza Diamond hawezi kusema kipato chake halisi mahakamani. Umeshaona eh? Kwa hiyo anamwambia hivi, you have to force him. Ila mwache kwanza adanganye mahakama kuhusu kipato chake, ndio wewe sasa utoe ushahidi. Je, unapataje ushahidi? Ushahidi kwanza uombe mahakama ikupe order bank account zake zote, banki zote anazozijua dai aweke pesa zake, wapelekee oda ya mahakama kuwa wakilishi mahakama statement za Diamond from January tarehe 1 Januari 2015 mpaka sasa hivi. Kampuni zote zilizoratibu show zake for last year wapelekee oda ya mahakama, watoe contact pamoja na kampuni zinazompa matangazo, kwa mfano Danube, Vodacom na wale Diamond Karanga, wote wachape barua za mahakama, wasilisha na mikataba. Then peleka oda ya mahakama kwa kampuni ya WCB, ila na ile website wanayouza nyimbo za wasanii ambazo huko share ya Kusaga pamoja na Chigu Perfume ambazo pia yumo share na Kusaga. Then peleka oda ya mahakama kwa kampuni ya Wasafi. Ukitoka hapo wachape TRA kutoa rekodi ya malipo ya TRA, ila cha kwanza statement ya benki pesa zake I'm sure haziwekwagi chini ya uvungu. You need a good family lawyer, sio lawyer ili mradi lawyer jina. Personally, I recommend Mama Tenga. Huyu mama wa Kipare hana mchezo. Diamond atatoa matunzo maana baba yangu hakuacha will, ila Mama Tenga alipigania nikapata haki. Cha mwisho kabisa, please usisuse matumizi. Ukisusa watafanya sherehe, ndio wanachotaka ufanye. Fight for your son. Huyo Bi Sandra hata aposti nini, madharau, mtu mzima yule. Kama ulimfight mpaka dai akakubali mtoto hadharani, basi fight mpaka mtoto apewe matumizi yanayoendana na kipato cha baba. Haya, watu wakawa na comment, wakawa wanasema, kuna mmoja huyu hapa anasema Mange, nazidi kukupenda kila kukicha, asante, endelea na moyo huo huo, utazidi kubarikiwa, uwe na siku njema. Mwingine akasema Hivi unadhani Diamond hana lawyer au? Hamisa atulie, si alikuwa anaona utamu sasa umegeuka. Hivi ulimshauri na mama yake kweli kwamba anataka kuzaa na Diamond? Haya, mwingine, ila ushauri wa dada Mange ni mzuri. Hamisa, usiache huo ushauri, dada Mange anakupigania. Haya, mwingine akacomment akasema uzinifu mbaya, wanawake tuwe makini. Mwingine akasema wanaume tuwe makini, naona mwanamke siku hizi wanavyopeana akili, ila watumalize kirahisi. No love ni pesa tu, ukiwa na mkwanja tu unatengenezewa, ukitoka hapo watu wanataka mshahara kila wiki, kila mwezi, kisa mtoto. Du, kweli hali ishakuwa ngumu jamaa. Haya, mwingine akasema mimi ningekuwa Mondi ningemwambia anipe mtoto wangu apite hivi. Kwa hiyo ndo hivyo, asanteni sana kwa kuendelea kusubscribe kwenye channel yangu. Nitakuwa najitahidi kuendelea kuleta mambo mengine mazuri kama haya. Nawashukuru sana, nasoma komenti zenu, nawapenda sana na nitajitahidi kujirekebisha mambo madogo madogo ambayo mmekuwa mmeniambia kwenye comment.